Nyanyua kama mnapenda mabadiliko. Twende namna hii. Hey. Asante DJ, asante. Ndugu zangu wa Nguluka, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu mimi naitwa Devota Minja. Nilikuwa mwandishi wa ITV na Radio 1 kule mkoa wa Morogoro. Mnanikumbuka sio? Nikasema naweka kalamu chini, nataka niingie kwenye mapambano, niwapiganie Watanzania. Siwezi kuwa mwandishi naandika kila siku Nguluka hamna maji, Nguluka bei ya tumbaku iko chini. Nikasema wacha nikapambane niingie bungeni. Nikaingia bungeni 2015, 2020, tukaenda kupambana na majamaa yale. Ndugu zangu, nilikuwa Chadema nikiwa makamu, nikiwa mwenyekiti wa kanda, nikiongoza mikoa ya Morogoro, Dodoma na Singida. Na unajua ukiwa mwenyekiti wa kanda unakuwa mjumbe wa kamati kuu. Kwa hiyo nilikuwa chama kile nikiwa mjumbe wa kamati kuu, mwanamke pekee mwenyekiti wa kanda. Nikasema sawa, twende sasa. Majamaa yale yakaanza na mmeyasikia. No reform, no election. Wawaambie kwa Kiswahili maana yake nini? Maana yake eti kwamba kama CCM haitafanya mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi, basi wao watakwenda kulala, wataiacha CCM ipite swerere bila kupingwa. Inawezekana hiyo? Nikasema miaka 64 CCM wanatutoa jasho. Devota mimi nafanya nini Chadema? Nikapiga chini Chadema, nikaibukia Chauma. Tunaendeleza mapambano. Ndugu zangu, watu wa Nguluka, mnajua umasikini wa nchi hii. Nguluka, nyinyi nimeambiwa mnalima tumbaku. Uongo kweli? Bei ya tumbaku ikoje? 1600. 1600 ndugu zangu wa Nguluka, sio? Chupa hizi za plastiki za maji machafu hizi mtu akinywa akitupa, bei yake kwa kilo ni shilingi 2000. Tumbaku shilingi 1600 kwa kilo. Na wauliza watu wa Nguluka, tuokote makopo au tukalime tumbaku? Kipi kinalipa? Tukalime tumbaku, tuokote makopo? Maana makopo yanalipa zaidi, sio? Watanzania kila unayemuona anaokota chupa. Tukitoka hapa zikidondoka kila mtu anakimbilia chupa akauze. Maisha magumu ya CCM. CCM imetuondoa kulima tumbaku, inatupeleka kwenda kuokota makopo. Ndugu zangu, lazima tuipige chini CCM. Na ndio maana niko Chauma nikiwaambia, jiandaeni ndugu zangu, twendeni kwenye uchaguzi, tukaweke wabunge wa Chauma watakaotusaidia kupambana na bei ya tumbaku hapa. Watakao kwenda bungeni kina Elia na wengineo waende wakakanyage mafuta, wapambane na spika. Tunataka bei nzuri ya tumbaku. Alafu niwaulize ndugu zangu wa Nguluka, nyinyi mnalima tumbaku, inatoka Morogoro. Morogoro tuna viwanda yetu vya tumbaku, wakati hatulimi tumbaku. Kuna sababu gani ya kupeleka kiwanda cha tumbaku Morogoro mkaacha kuwawekea watu wa Nguluka kiwanda hapa? Ubaguzi, ubaguzi wa CCM. Twendeni mkatupe Chauma, tutahamisha viwanda Morogoro, tunaleta hapa. Muuze tumbaku zenu mkiwa mnachekelea namna hii, kwa sababu mna uhakika na soko. Morogoro watuachie tuwe na viwanda vya mpunga, maana tunalima mpunga. Viwanda vya mahindi kwa kuwa tunalima mahindi. Vya tumbaku waachieni watu wa Nguluka wapate viwanda, wauze kwa bei wanazotaka, bei za ushindani, na sio kuuza kwa stakabadhi ya ghalani. Maana naambia eti wale wenye viti na wasimamizi wa AMCOS Za kununua tumbaku eti ni wabunge wa CCM na waneki. Ni kweli si kweli? Sasa ndugu zangu, watu wa CCM wabunge wanasimamia AMCOS watakwenda bungeni wazungumze habari ya bei nzuri ya tumbaku? Watatamani wanunue kwa bei ya chini, wao wakauze kwa bei ya juu. Yaani wanakwenda kula na kufaidika juu ya vichwa vyenu. Nyinyi mpambane na tumbaku na madawa na mbolea na kila kitu, waende wakachume juu ya vichwa vyenu. Chaumma tunakataa. Chaumma tunakataa. Tukiingia madarakani, na waambia AMCOS hizi tutapiga chini. Tufungue soko, kila mtu awe huru kuuza kwa mtu yeyote anayetaka. Akiona kuna mtu anaweza kununua tumbaku kwa 10,000 auze. Akiona kuna anayeuza 5,000 auze. Kuwe na soko huru la ushindani. Tunataka maendeleo, tunataka watu wetu wabadilike. Nguluka, naomba kwa sababu ya muda, naomba nizungumze jambo moja. CCM ndugu zangu wametufikisha hapa. Mkienda hospitali kuna madawa? Mkienda hospitali kuna madawa? Vipi huku kausha damu ikoje? Kausha damu kilio sio? Yaani mtu anakopa shilingi 50,000, baada ya wiki anaenda kulipa laki. Wakati tulipaswa nchi hii makusanyo ya halmashauri yaende yakagawiwe kwenye vikundi vya wanawake 10%, wanawake, vijana, walemavu wapate mikopo ya bei rahisi. Na hayo ndio maelekezo, hiyo ndio sera. Mlitakiwa mpewe mikopo hiyo, lakini madiwani wa CCM wanachukua zile 10%, anakaa na familia yake, wanapanga, wanapeana, wanaandikisha majina na watu ambao na wengine walikwisha kufa, wanasema tuna watu 50 hapa, kumbe ni familia, wanachukua hela za halmashauri. Kataeni, twendeni tukaweke madiwani wa Chaumma. Sawa sawa, ndugu zangu, tuko tayari ndugu zangu. Sasa chama kile tulikotoka eti wanasema siku ya uchaguzi twende tukalale, siku ya uchaguzi tukae barabarani, siku ya uchaguzi twende eti tukabebe masanduku ya kura tukimbie nao watu wasipige kura. Ndugu zangu, tutapona? Nani yuko tayari kuandamana siku ya uchaguzi? Hawa askari mnawaona hapa, kuna mtu atapona ndugu zangu? Uchaguzi uko kwa mujibu wa katiba. Tumetofautiana nao na ndio maana tumewapiga chini. Tumesema twendeni kwenye vyama ambavyo viko tayari kwenda kuiondoa CCM. Tuko Chaumma kwa sababu tuko tayari kuiondoa CCM. Miaka 64 CCM, umasikini tulionao CCM imetusababishia kwa makusudi. Adui yetu ni CCM, na ndiyo maana tunasema tukiingia madarakani, ndugu zangu, cha kwanza kabisa mwenyekiti wetu ataongea, anasema sera yake ni chakula kwa wote, yani ubwabwa. Mmenielewa ndugu zangu? Hivi wewe ukienda hospitali unaumwa, unakutana na drip. Kwa nini drip? Chakula hamna, mwili hauna chakula, ndio maana drip, si ndio? Chaumma tukiingia madarakani, ndugu zangu, umeenda hospitali unaanza kupigwa ubwabwa kwanza, alafu ndio dawa inakuja. Inawezekana, inawezekana. Tupunguze mzigo kwa wakina baba hawa ambao wanakosa usingizi kwa sababu ya kutafuta chakula cha familia. Kazi ya kulisha Watanzania itabaki kuwa ni kazi ya Chaumma. Mtakuwa hamfikirii habari ya chakula, fikirieni habari ya mambo mengine ya kusomesha na kununua nguo za wake zenu na watoto. Sawa sawa? Tupeni nafasi ndugu zangu, tupeni nafasi, tupeni nafasi, twendeni tukawakabe majamaa hawa. Hawa wanaosema kwamba eti tusishiriki uchaguzi. Miaka yote CCM ndugu zangu hawajawahi kuwa wema. Yaani CCM tuwatake mabadiliko, watupe tukawatoe madarakani. Kwao si wajinga? Si watakuwa wajinga? Hawataki sisi tukapambane nao, tukapambane nao, tukakabane nao, tuhakikishe hapa mbunge wa Chaumma, diwani wa Chaumma, rais wa Chaumma, Tunabadilisha nchi rafiki zangu, sawa sawa, sio? Wangapi tuko tayari kwenda kwenye uchaguzi? Nyosha mkono, naomba mpiga picha njoo hapa. Nataka niwaulize, kuna watu wanatukejeli huko wanasema eti Chaumma ni CCMB. Tunawauliza kwa nini? Oh, kwa nini wanarusha chopa? Ndugu zangu, mheshimiwa, tumekuja na plani. Daktari ni yule yule, vaa koti la kijani jeupe, uwezo wa kupiga dozi huko pale pale. Kwa hiyo tuko Chaumma, tutaendeleza mapambano, chopa juu, magari chini, mpaka kieleweke, CCM itoke madarakani. Sasa nataka niwaulize ndugu zangu, tuko tayari kwenda kwenye uchaguzi? Piga kelele Nguluka! Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Kwa ajili ya muda.